Bila shaka ni kipindi chako kienzicho cha Ngware. Katika kipindi cha Ngware tunazungumzia masuala yanayokuhusu pale ulipo mwananchi, bila shaka masuala yanayojikita katika masuala matatu makuu: siasa, ugatuzi, maendeleo. Naitwa Dalmus Sakali, ninaye mgeni ambaye si mara yake ya kwanza, ni mara yake natumai ya tatu kuwa katika kipindi hiki cha Ngware. Bila shaka mkazi wa kaunti ya Bungoma, vile vile mwanaharakati na vile vile ni patron ama kinara wa vuguvugu linalofahamika kama Bungoma Liberation Movement, anaitwa Zack Baraza. Karibu sana Bwana Baraza katika kipindi hiki.
Asante sana Bwana Sakali, niko hapa nimefika.
Aha. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Uko mzima?
Niko mzima, labda wewe.
Umekwepana na corona?
Corona hiyo tumewachia mbali sasa, tumerudi maisha ya kawaida.
Karibu sana. Do you think it's high time rais aweze kufungua nchi, kafyu itolewe, maeneo ya burudani yafunguliwe, shule zifunguliwe, kila shughuli ziweze kurejelewa kikawaida?
Yeah, huu ni wakati rais anatakana afungue nchi. Nitakwambia kwa sababu gani anafanya hivi. Utapata kuwa katika outside ile Central Business District, ukienda katika kaunti zingine utapata kwa watu wanaishi maisha ya kawaida, watu wanacheza kawaida. Hakuna haja ueleze watoto wasiende shule ili hali nyumbani katika mitaa hawa watoto wanacheza pamoja.
Naam.
Hiyo hai make sense. Kitu cha pili, ukiona prisons tuna wafungwa wako pale, umeona kama zile watu waaffectiwa na hii. Kitu kingine ni kuwa utapata kuwa hii corona imeaffect watu wengi sana katika hii nchi yetu ya Kenya, kibiashara, kimaisha, na imebadilisha vile watu wanaishi. Lakini ukiangalia yale mambo serikali inasema na yale yanafanyika ni tofauti. For example, utakwambia umeona kwa wiki mbili zilizopita wanasiasa wamekuwa na mikutano ya siasa na watu wamekuwa kule hawajavaa mask. Na hiyo inamaanisha kuwa hao wanasiasa ama serikali inajua jambo fulani. Hiyo ndio sababu inakubali wanasiasa wafanye hizo mikutano bila kuvaa mask. Na wanasiasa unaanzia na rais wa Kenya, utakuja kuwa na makamu wa rais Deputy William Ruto yuko pale, utapata kuwa kinara Raila Odinga yuko pale, magavana wengi wameendelea na hizo siasa, ili hali wale magavana wenyewe ama ile serikali yenyewe ndio inasema kuwa watu wa keep distance, waangalie yale maagizo ya afya, na wale wanafanya kinyume na maagizo hayo. Yeah.
Kwa maoni yako, do you trust takwimu ambazo serikali imekuwa ikitoa kuhusiana na COVID-19?
Mimi siamini. Sababu kwa nini nitakwambia kwa nini siamini. Kenya ina watu milioni karibu 49 50. Wale watu wamepimwa ni watu kama watu 100,000 ama 200,000. Ukitoa kwa milioni kadhaa, hiyo ni percentage ndogo sana. Kitu ya pili, hizi namba zimekuwa zikipanda, lakini baada ya kashfa fulani kutolewa katika television na nini, hizi namba zimeanza kurudi chini. Kitu kingine, kama kweli ugonjwa wa corona ni ule serious vile serikali inasema, kwa nini serikali yenyewe inaamua kutoangalia yale maagizo ambayo Wizara ya Afya imeweka? Sababu hauwezi ambia mtu kuwa mtoto usikule hii kitu ni sumu, na wewe mwenyewe unakula. Hiyo inamaanisha wewe kama mzazi unajua jambo fulani ambalo mtoto hafahamu. So serikali inajua mambo ambayo sisi hatufahamu. Kitu ya pili, zile figures zinakontroliwa na serikali. Hakuna yule mtu anajua hizi zimefanywa na nani. Sababu utapata kuwa wale watoto wale wamepona nyumbani ni zaidi ya wale. Kitu kingine, wale nje ya Nairobi katika mitaa watu wote hawavai masks. Kwa nini hawa watu hawajaambukizwa? Kwa nini hawa watu hawajapimwa?
Wakati mwingine ninapokutana mtu akionekana kudoubt takwimu za serikali, swali ambalo mimi humuuliza na nitakuuliza, ulimwenguni sasa hivi visa vya maambukizi virusi vya corona, we are talking about 30 million cases. Idadi ya watu ambao wameweza kuaga dunia sasa hivi inaelekea milioni 1, 900 and something thousand wameweza kuaga dunia kote ulimwenguni. Taifa la Marekani of course linaongoza kwa laki kadhaa bila shaka za vifo kutokana na COVID-19. Are you doubting COVID-19 in its entirety, ama kushuku kwako kunakuja tu wakati nafika Kenya ndio unaanza kutilia shaka nambari ambazo zipo nchini?
No. Kushuku kwangu ni Afrika, sio Kenya peke yake. Sababu utakuja kupata katika nchi zingine za Kiingereza watu wengi sana wamefariki. Ukija Amerika watu mna ambaye hiyo ni superpower. Ukija China watu wengi wamefariki. Ukija Italy watu wengi wamefariki. Lakini hata wale wanasayansi wenyewe wanashangaa kwa nini Afrika watu hawajafariki. Na serikali ingetangu wakati imegundua kwa Afrika watu hawafariki, ingefungua market, ingefungua uchumi ili watu waendelee kwa nini. So mimi na doubt zile figures za Kenya, sababu kuwa Afrika wakati walikuwa watu wanatabiri kuwa watu watakufa mamilioni, watakufa kama inzi, watakufa kama kuku. Lakini wanasayansi wanashangaa sasa Afrika watu hawajafariki vile nani? Sababu ukiangalia vifo za watu Kenya ni watu 500. Na ukiangalia kwa siku hapa Kenya, malaria peke yake inaua watu zaidi ya 500 kwa siku moja. Kansa peke yake hapa Kenya inaua zaidi ya watu 1000. Utaangalia tuna mambo hata accidents za barabara zinaua watu wengi sana. Lakini Kenya kwa miezi mitatu ni watu 500 peke yao wale wamefariki.
Inamaanisha tuna kile kitu ambacho kiko katika hapa nchi, katika wale wananchi wale wanaishi Kenya kuliko wale wanaishi zile nchi zingine za nini. Hiyo ndio sababu tunasema tuna doubt hizi ni za serikali kuu.
Why would a government lie on such a serious issue?
Hilo ndio swali tulikuwa tunauliza, kwa nini hamtuelezi ukweli? Hilo sio swali mimi sio serikali, hiyo ni serikali ndio inauliza.
Are there alternative numbers? Because the only way you'll say I'm lying is if you have alternative figures. But apparently the only figures we are having from the government. So what makes you say that they are lying? Kwamba hizi nambari hapana, hizi nambari ni uongo, hizi nafaa kwa ukweli. Do you for example have the right numbers?
Nikuulize swali kingine. Hatuna namba zile sababu kuwa ni serikali ndio inaweka zile takwimu, hiyo ndio inaweka zile namba. Lakini kwa nini all of a sudden namba zimeanza kurudi chini? Na hakuna watu wametibiwa, hakuna wale watu wamekuwa admitted watu wengi, because kama Kenya iko na watu milioni 50, umepima watu 100,000 peke yake, kwa nini watu wengine hawajaambukizwa? Nitakupea swali jibu lingine. Hapa Bungoma tulikuwa na hii msimu wa August, tuliona circumcision ceremony ambako imefanyika, watu wengi sana walijua baada ya siku 14 watu wengi watakuwa wamefariki, sababu watu wako wanavaa zile masks, hatukuwa na social distancing. Lakini kitu ile shangaza watu, baada ya siku 14 hakuna lolote. Hata wale watu walikuwa kule wakifanya hiyo nini, walikuwa wako more stronger than walikuwa kabla hawajaanza. Kitu cha pili, umeona hapa Bungoma walisema tuna watu fulani wamefariki mambo ya COVID, na utapata huyu mtu ambaye amefariki alikuwa na dada yake ambaye alikuwa naye hospitali, alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa naye hospitali, na huyo ndugu yake hajaambukizwa. So unajiuliza naye ukweli uko wapi? Tuna mambo ambayo sisi raia tuna doubt. Na kitu kingine, ukiwa katika mamlaka, fanya yale mambo ambayo ule raia wa kawaida hataweza kuuliza swali, atakuwa ameona jibu. Lakini ukifanya yale maneno ambayo yanawacha watu wakiwa na maswali mengi sana kuliko jibu, always huwa inakuwa namna hiyo. Yeah.
Kumekuwa na suala la sakata katika KEMSA, bila shaka mamlaka ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu nchini. Mjadala umekuwa mkubwa kweli kweli. Mwanzo, unaridhika na jinsi serikali imeweza kuchukulia taarifa ambazo ziliweza kuibuka kutoka KEMSA? Do you think kumekuwa na kujitolea na kujiamini katika kuweza kuchunguza mahali fedha zilikwenda, mambo ya ufisadi na kadhalika? I mean, you think for once you've actually seen a government ambayo ina double standards katika vita dhidi ya ufisadi?
Sio for once. Mimi nikitaka kujua wewe uzuri wako, ndaangalia historia yako. Wewe umekuwa namna gani? Angalia historia ya Kenya ufisadi. Tuko na Goldenberg, watu ngapi wako jela? Tuko na NYS 1, watu ngapi watu wanafanya catwalking? Tuko na NYS 2, watu ngapi wamepelekwa jela? Sakata ya KEMSA, serikali iko na kila kitu. Serikali ina uwezo. Kama angekuwa ni mwananchi wa kawaida ambaye alihusika katika wizi wa KEMSA, saizi angekuwa jela. Angalia taifa la Somalia, tunasema ni failed state. Lakini saizi wakati tunaongea hivi, waziri ambaye alikuwa wa Wizara ya Afya yuko katika jela. Maafisa wengine 18 wako katika jela. Lakini Kenya wamepeana siku 21 wafanye uchunguzi. Uchunguzi gani mtafanya? Hii ni wakati electronic age. Ukitaka kujua fedha ienda wapi ni kuangalia kwa system. Unahitaji siku moja peke yake. Lakini serikali inaamini baada ya siku 10 na ngapi watu watakuwa wamesahau. Kama leo hii serikali ingetaka kujua nani aliiba zile fedha, sababu kitu ya kwanza tendering iko na process. You look at the documents. Ukisema umelipa fedha, benki siku hizi haiwezi enda kwa benki utoe milioni zile zote. Tuko na hiyo process. Utachukua muda ngapi kujua hizo process? We don't need 21 days kujua nani ni mwizi nani sio mwizi. Lakini kwa vile wale watu wameiba, ni pengine watu wako na ushawishi fulani, ndio unaona hawatapeleka. Hatuna imani kuwa watakuja kupelekwa kotini. Hata wakipelekwa kotini watakuja kuachilia. Sababu ukiangalia historia ya Kenya, nieleze mtu gani ambaye ameiba zile fedha nyingi na ashawahi fungwa jela? Hilo ndio swali. Hakuna. Tuna sakata ngapi zilifanyika? Ulisikia ile sakata ya Eurobond, watu wangapi walipelekwa jela? Hatukuwa na nini. Tuna sakata ya Goldenberg, watu wangapi? Ule mtu amefungwa Kenya peke yake, pengine ni huyo tunaona ni Waluke peke yake. Huyo ndiye amevunja historia kuwa mtu wa kwanza kufungwa miaka mingi. But hata ukiangalia ile kesi yake ni kesi ya kitambo, sio saizi. Lakini kwa miaka 10 zilizopita sijaona mtu yule huyo mtu ameenda kotini.
Do you think kwamba kutokana na sakata hiyo katika shirika hilo ama mamlaka hayo ya KEMSA, naibu rais amekuwa justified katika video vyake vya awali kwamba analengwa katika vita dhidi ya ufisadi? Do you think amekuwa justified? Tumeweza kuona akijitokeza akisema kwamba mara hii mimi simo, kwa hivyo mtu asinibebeshe msalaba, huwa mnasema ni mimi, mara hii sipo karibu. Do you think amekuwa justified?
Sasa sijui aliongea namna hiyo kama yeye ni naibu wa rais ama yeye ni William Ruto. Sababu tuna kitu kimoja. Akiwa kama yeye ni naibu rais, yeye ni serikali, yeye ndiye atakayebeba huo mzigo. But kama aliongea kama William Ruto, then hiyo ni tofauti. Lakini kwa mimi ninaangalia kuwa yeye ni naibu wa rais. Yeye saizi ana enjoy state resources. Ako na security ya serikali, ako na kile kitu ya serikali. So yeye ndiye angetakana akuwe anasema mimi kama naibu wa rais, hii ndio mimi naenda kufanya, nitahakikisha kuwa wale waizi wa pesa wamefungwa. Lakini sio kusema kuwa mimi Sio sijaiba hii pesa wakati huu, nyinyi mmekuwa mkinisingizia tuna wengine. Hiyo inapeana picha mbaya sana katika serikali. Sababu yeye mwenyewe anaamini watu wanasema yeye ni mwizi. Na yeye hawezi aje hadharani aseme kuwa mimi ni mwizi, lakini hii mara mimi sijaiba na mtu mwingine yule ameiba. Msiweke jina langu pale. Na kitu ya pili, hauwezi ongea namna hiyo kama bado uko na ile state resource, ile ni ya serikali. Sababu yeye saa hizi anatembea kama naibu wa rais. Akija hapo Bungoma utaona yale magari yameandikwa naibu wa rais. Ukiona ile security ya naibu wa rais. So hawezi, sasa ndio kuja, hatuwezi sema aliongea, hatujui aliongea kama naibu wa rais ama aliongea kama William Ruto raia wa kawaida. Hiyo ndio swali yangu.
Tuachane swala hilo na labda tuzungumzie baada ya COVID-19. Mwenyewe umesema kwamba ni wakati Rais Uhuru Kenyatta aweze kufungua shughuli za kawaida ziendelee kama kawaida, usitishaji huu wa shughuli uweze kutupiliwa mbali, mambo yarejelewe kama kawaida. Unahisi kwamba serikali imeweza kutilia maanani maswala yanayomhusu mwananchi wa kawaida katika kufufua uchumi wa taifa hili baada ya COVID-19? Do you think there are enough efforts ambazo zinafanywa na serikali?
Mimi kwa maoni yangu serikali haina ile nia ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Sababu ukiangalia hii COVID-19 ililenga ule mwananchi wa kawaida, ililenga kusitisha uchumi wa mwananchi wa kawaida. Lakini ukiangalia yale wale wakuu wa serikali wanaendelea maisha kawaida. Wanasafiri hata wakati umekuwa na ile lockdown. Hao wamekuwa wakisafiri kawaida. Ule mwananchi wa kawaida ndio hakupewa nafasi ya kuweza kusafiri. Usiku hao wanatembea, hata sasa hivi ukiangalia usiku utapata kuwa wale wakuu wa serikali, wale watu ambao wana ushawishi, hao wanatembea kawaida. Lakini ule mwananchi wa kawaida yeye ndiye anaumia. Kitu kingine sasa hizi unasema serikali ifungue uchumi, itafungua nini? Kila kitu imerudi sawa. Wewe tembea katika soko ya Chepkumbe, watu wamerudi kawaida. Tembea katika soko ya Chwele, watu wamerudi kawaida, hawavai nini? So serikali ifungue nini? You see, serikali inajua kuwa imeshindwa katika hii vita, lakini inaona aibu kuja mbele kueleza watu kuwa hapa mahali hii tulikosea, hii tulikosea, kuanzia hapo wacha tuwe na maisha kawaida. Sasa watu kusema saizi kuwa yale masharti ya afya hakuna yule mtu anafuata. Kama rais mwenyewe afuate hayo masharti, kama naibu wa rais mwenyewe afuate hayo masharti, kama governor afuate hayo masharti, na uta expect mwananchi wa kawaida afuate hayo masharti? Ni ngumu sana. So wananchi wanaangalia tu, wameshindwa, hawana uwezo. Lakini kama ungekuwa na uwezo wangesema maisha yarejelee sawa. Ile saizi kama utapata kuwa usiku mwananchi wa kawaida hawezi tembea, lakini ule mtu ambaye sio kawaida anatembea. So ile kitu ningeomba serikali tuache kuweka kichwa katika mchanga, tuangalie kweli na tufungue economy.
Lakini tumeona serikali ikijaribu kuzindua, nitaita miradi ama projects za kujaribu kuweza kumkwamua mwananchi wa kawaida, vijana na kadhalika. Kazi Mtaani of course is one of them. Jana majuzi tumeona Rais Uhuru Kenyatta akizindua mpango ujenzi ama utengezaji wa madawati, na nimeona tayari the tendering process ilitamatika jana kama sijakosea, kwa Wakenya kuweza kunufaika na labda mpango ule kuweza kujaribu kufufua hali wakati wa COVID-19. Na vile vile tuliona palikuwa na jopo maalum ambalo liliweza kubuniwa ama ni kamati ya kuweza kusimamia shughuli nzima za ufufuaji uchumi baada ya COVID-19. Bado hujaridhika kwamba huoni serikali inafanya lolote la mno?
Wacha nikuulize, Kenya ina vijana wangapi? Ni mamilioni, na unasema hiyo kazi mtaani ni vijana ngapi wameandikwa? Utapata mtaa iko na vijana 5,000 wameandika watu 20, watu 30. Hiyo sio kufufua uchumi. Kitu ya pili, hao vijana wameandikwa kazi mtaani wanalipwa pesa ngapi? Wanalipwa shilingi 500, shilingi 1000. Hiyo ni pesa ambayo wakitoka pale anaenda kununua unga, ananunua maziwa, ananunua nyanya, ananunua kitunguu, pesa imeisha. Hiyo sio kukwamua uchumi. Kukwamua uchumi ni kufunza mtu mwenyewe kwenda kuvua, sio kumletea mtu samaki ile imevuliwa. Ungenieleza kuwa serikali imeweka miradi kadhaa ambayo hiyo inaitanga long term, hiyo ni long term projects. Hiyo ingeweza kusaidia vijana, kwa vile saizi kila mtu biashara imeanguka. Wa serikali ingekuwa imeweka mikakati, inamaanisha kuwa kwa miaka zijazo 2-3 vijana watakuwa na ile income. Lakini ukiangalia kazi mtaani, kazi ya miezi miwili, miezi mitatu, baada ya hapo nini itafanyika? Utarudi kwa maisha yako ya kawaida. Kitu ya pili, hiyo pesa ambayo wanalipa katika kazi ya kazi mtaani itaweza kusaidia maisha? Haiwezi. Hiyo ni kazi, hiyo ni pesa ya kununua chakula ni. Lakini tuambie serikali iweke mikakati na iweke miradi ambayo tunakuwa long term solution ya kusaidia watu.
Ni kuweke katika kiatu cha Rais Uhuru Kenyatta, Zack Baraza ndio rais wa taifa la Kenya. Ni kipi ambacho unaona kwamba ungefanya sasa hivi wakati huu wa COVID-19? Kwa sababu hii ni crisis ambayo si ya Kenya peke yake, imeweza kuathiri ulimwengu mzima, imeweza kuathiri hata wafadhili, imeweza kuathiri sekta zote kote ulimwenguni. What is this thing unahisi kwamba ikifanyika itaweza kusaidia mwananchi more than haya yote tunaona yakifanyika ambayo unasema kwamba yanaathiri watu wachache?
Mimi nikiwa rais sasa hizi, hiyo waizi wa pesa ya COVID-19 wote watakuwa jela. Na watu wakijua kuwa rais hachezi na fedha za watu, hatutakuwa na ufisadi. Ukihakikisha wale waizi wote wako jela, hatutakuwa na ufisadi. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia watu wangapi wale wameiba pesa ya COVID wamekuwa jela. Hata tukiwa hapo Bungoma tunaona watu walizika katika jerrycans. Ilifanyika mwezi ya 3, Huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa 9. Nini imefanyika? So hiyo inafanya imani, sio lazima ulazimishe watu kuwa watu na imani na wewe, ni yale matendo ambayo yanafanya ndio yatakufanya watu wawe na imani na wewe. Wacha serikali matendo yake yafanye watu wawe na imani nao, sio kutaka kwa kulazimisha watu wakuwe na imani. Hawezi ambia mtu kuwa na imani na mimi, wacha matendo yangu yakupe imani. So utajiuliza saa hizi tangu hii janga lianze, serikali imefanya nini ambayo itapea wananchi wa kawaida imani? Hakuna.
Unasema utahakikisha watu wamewekwa jela, and I'm just thinking kuna taasisi ambazo zimetwikwa majukumu hayo, kufanya uchunguzi, kupeleka kotini, kufanya uamuzi kotini. Rais ni kuna wakati hata mwenyewe aliuliza mnataka nifanye nini jamani?
Wacha nikupe example. Mwaka wa 2002 wakati tumetoa Rais Uhuru Kenyatta, wa Rais Moi, wakati huo, wakati wa ufisadi, wananchi wenyewe walikuwa wanashika wafisadi. Unakumbuka hata wakishika polisi wakipeleka wapi? Police station. Lakini kwa sababu unaweza shika polisi yule amechukua hongo peleka police station, hauwezi, sababu ukifika huko utashikwa mwenyewe bakie. Lakini tukiwa na goodwill ya wanasiasa, tukiwa na goodwill ya rais, watu watachukua yale majukumu. Ukiiba fedha, wananchi wenyewe hata watakushika kupeleka, sababu wananchi wanajua nani mfisadi, lakini wana uwezo, wanajua ukishapeleka mtu kule kotini, police station, wewe utabakia kule. Lakini wakati NACC ilikuwa imetake over, nikasema zero tolerance to corruption, hakuna askari wale wa traffic alikuwa anachukua pesa, sababu wananchi walikuwa wanaangalia ukichukua na wanakuja wanakushika. Sasa saa hizi ile kitu nasema ni kuwa serikali kuu pamoja na zile taasisi, sababu utakuja kupata taasisi zinasema hatuna uwezo. Ukiona kama judiciary nasema haina uwezo, kwa sababu gani? Budget yetu imekatwa, hatuna yale. Pia utapata kuwa zile taasisi zingine kama EACC, tuna watu wengi sana wamepeleka malalamishi huko. Like for example, mimi naambiwa, rafiki yangu ananiambia siku nyingine amepeleka malalamishi katika ofisi ya EACC ya Bungoma. Kufika huko, kabla hajashuka chini, amepigiwa simu, anaambiwa mtu, wewe umekwenda umepeleka jina yangu huko. So hiyo ni imani, watu wamepoteza imani katika zile taasisi. Mtu mwingine anaamini kuwa akipeleka kitu kwa DCI hatapata ile usaidizi, sababu akipeleka atapigiwa simu, ataambiwa wewe ndio umeleta haya mambo. So tunatakana zile institutions zihakikishe kuwa zime create ile confidence kwa mwananchi wa kawaida, ili mwananchi akiingia katika ile afisi anajua hata akileta haya malalamishi yatakuwa treated in confidence na hatakuwa victimized. Hiyo ndio kitu naomba.
Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta, kwa maoni yako, unahisi he's not doing enough katika vita dhidi ya ufisadi? Kwa maoni yako
Kwa maoni yangu afanye ile inatakana kwa vita dhidi ya ufisadi, sababu utapata kuwa hata gazeti lenyewe, ukiona magazeti mengi, hata hizi taasisi zinasema fedha zimevujwa mingi sana za KEMSA mpaka kufikia kwa makaunti. Basi niulize, ni watu wangapi wamepelekwa kotini kwa hii kaunti? Sababu ukiona pesa ya COVID ilianza mwezi wa 3, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 6. Watu wangapi wamepelekwa kotini kwa mambo ya COVID? Hakuna hata mmoja peke yake. So hiyo inamaanisha kuwa serikali haiko serious, lakini serikali ile wanasemanga failed state kama Somalia, tukiongea saa hizi watu 19 wako katika jela kukula fedha za COVID-19. So lazima tuangalie tulikosea wapi, ili tukiangalia pale tuweze kurekebisha haya maneno.